Promover TV, a home of testimonies.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Naitwa Pastor Paul Mussa Edward. Unayenifuatilia kupitia Promover TV na Mtu wa Habari Njema TV. Nataka nikuletee neno la siku ya leo. Kumbuka mawasiliano yetu yako chini ya hiyo video. Angalia chini ya hiyo video upande wa pembeni hapo utaona imeandikwa Pastor Paul Mussa Edward. Sasa ukitumia hizo namba utanipata mimi kama Pastor Paul. Lakini ukitaka kuwasiliana na Promover TV, angalia pembeni pia hapo sipo namba kwenye nembo hiyo ya Promover TV. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana na ofisi ya Promover TV kwa mambo mbalimbali utawapata kupitia namba hiyo ya Promover TV. Karibu sana, twende sote katika neno letu la siku ya leo. Neno la siku ya leo linasema dalili za moyo ulioumia. Dalili za mtu mwenye moyo ulioumia. Neno letu linasema dalili za mtu mwenye moyo ulioumia. Kumbuka tulijifunza ni mfululizo wa somo letu la moyo ulioumia, lakini mara ya kwanza tulijifunza kwa habari ya moyo ulioumia na tuliuangalia vizuri moyo huu ulioumia, tukaona ni moyo wa namna gani. Sasa zipo dalili zinazoonyesha mtu huyu ni mtu ambaye ameumizwa, ni mtu ambaye moyo wake umejeruhiwa. Zinaonyesha ni mtu ambaye moyo wake hauko sawa. Sasa dalili hizo tuziangalie ni za namna gani. Dalili ya kwanza inayoonyesha mtu mwenye moyo ulioumia. Kwanza, mtu huyu hupungukiwa na kiu na nguvu ya kuomba. Mtu mwenye moyo ulioumia hupungukiwa na kiu ya maombi, hupungukiwa na nguvu ya maombi. Kwa nini hupungukiwa? Kwa sababu moyo wake unakuwa una sumu, moyo wake unakuwa hauko hai, moyo wake unakuwa hauko active. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unafanya kazi nyingi. Nini? Pengine moyo wake unakuwa umebeba mizigo kama tulivyosema. Yawezekana moyo wake ukawa umejaa sumu, moyo wake ukawa umejeruhiwa, una vidonda. Manake huu moyo hauwezi kufanya kazi sawa sawa. Maana yake mtu huyu hawezi kuwa na nguvu ya kuomba, hawezi kupata kiu ya maombi. Kwa ya dalili mojawapo ya mtu aliyeumia moyo, hupungukiwa na nguvu ya maombi, lakini hupunguza kiu ya maombi. Dalili ya pili, mtu aliyeumia moyo ni mtu mwenye kulaumu. Ni mtu mwenye kulaumu. Mtu aliyeumia moyo ni mtu mwenye kulaumu, ni mtu mwenye kulalamika. Mtu huyu anakuwa ni mtu wa kulalamika, anakuwa ni mtu wa kulaumu. Unaweza ukafanya kitu kidogo sana akakulaumu. Analaumu watu wengine, analaumu wachungaji, analaumu viongozi, analaumu wazazi. Moyo wake umejeruhiwa. Yaani yeye anajua kabisa kwamba huyu ndiye aliyesababisha nipate hili jambo baya. Anapoingia kwenye shida yoyote, lazima atafute mtu wa kumlaumu. Wakati mwingine watu hawa wamekuwa wakimlaumu mpaka Mungu. Wanamlaumu Mungu. Yaani wanamlaumu Mungu, wanamsema vibaya Mungu. Kwa nini? Kwa nini Mungu ameshindwa kunisaidia? Kwa nini Mungu ameruhusu hili? Watu hawa wanakuwa na malalamiko mengi, wanakuwa na manunguniko kwa watu wengine. Maana yake nini? Huyu ni mtu aliyeumizwa moyo. Aliyeumizwa moyo. Moyo wake umejeruhiwa. Moyo wake una maumivu, moyo wake una sumu kali. Anakuwa ni mtu wa kulalamika, anakuwa ni mtu wa kulaumu. Lakini dalili ya tatu ya mtu aliyeumia moyo, dalili ya tatu ni mtu mwenye maswali mengi yasiyo na majibu. Ni mtu mwenye maswali mengi yasiyo na majibu. Huyu ni mtu aliyeumia moyo. Kila wakati anajiuliza, itakuwaje? Hayo ndiyo maswali yake, itakuwaje? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini nitatoka hapa lini? Nitapata lini? Kwa nini mimi? Kwa nini yanipate mimi? Kwa nini sio wengine? Kwani Mungu anioni? Kwani mimi nina nini? Ni mtu ambaye moyo wake umeumia. Anakuwa na maswali mengi magumu yasiyo na majibu. Lakini dalili ya nne ya mtu aliyeumia moyo ni mtu mwenye huzuni na mawazo kila wakati. Ni mtu mwenye huzuni na mawazo kila wakati.
Ni mtu mwenye huzuni na mawazo kila wakati. Tuangalie Biblia kitabu cha Zaburi sura ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kumbuka ni dalili za mtu aliyeumia moyo. Hii ni dalili ya 4, inasema ni mtu mwenye huzuni na mawazo kila wakati. Zaburi sura ya 42 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Biblia inasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Huyu ni mtu aliyeumizwa moyo. Anasema anakuwa ni mtu wenye huzuni na mawazo kila wakati. Unaona hapa anavyoona, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inaonea kiu, inaonea shauku e Mungu, inakuonea shauku e Mungu. Anasema mstari wa pili, nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Manake huyu mtu, kumbuka kuna maswali tumesema pointi dalili ya tatu kwamba ni mtu mwenye maswali mengi. Manake ili swali amejiuliza kwamba ina maana mimi sionekani mbele za Mungu. Ndio maana anasema hapa sasa kwamba je, mimi ni lini nitakuja kuonekana mbele za Mungu? Maana yake moja kwa moja moyo wake huyu mtu una huzuni kubwa, una masononeko. Anajiuliza lini mimi nitaonekana mbele za Mungu? Lakini mstari wa 3 anasema machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Manake huyu mtu amekuwa ni mtu wa kulia kila siku. Amekuwa ni mtu wa kulia kila wakati. Machozi yake kila wakati yanatiririka usiku na mchana. Anaposema imekuwa chakula, maana yake kila wakati machozi yanatiririka, wakati mwingine mpaka anayalamba. Nini? Moyo wake umejawa huzuni. Moyo wake una masononeko makubwa. Ni mtu aliyeumizwa moyo. Anasema pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na inapotokea sasa mtu amepitia changamoto iliyomuumiza moyo, akitarajia Mungu wa mbinguni atamsaidia. Yawezekana marafiki, yawezekana majirani, yawezekana ndugu wanamdhihaki, wanamwambia yuko wapi Mungu wako? Mbona hajakusaidia? Yuko wapi? Mbona hajakusaidia? Anaongeza uchungu kwenye moyo wake, anaongeza huzuni kwenye moyo wake. Oh, yawezekana ni mmoja unayenitazama, unayenifuatilia kupitia Promover TV, kupitia Mtu wa Habari Njema, Mtu wa Habari Njema TV. Yawezekana ni mmoja wapo na somo hili limekugusa mahali ulipo. Yawezekana machozi yameanza kukutoka. Nataka nikwambie ya kwamba usianze, usilie, usilie, acha kulia, acha kulia mwana wa Mungu. Ipo habari njema ambayo itaponya moyo wako na itafungua moyo wako. Mstari wa 4 anasema, nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kumwongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Yaani nafsi yake imeinama na ina mafadhaiko, moyo wake umeinama na una mafadhaiko ndani yake. Anasema umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordani na Mahomeon na toka kilima cha Mizani. Mtu huyu ni mtu aliyejaa huzuni, ni mtu mwenye mawazo, ni mtu mwenye masononeko, ni mtu aliyeumia, ni mtu aliyeteseka kwa siku nyingi. Lakini mtu huyu, dalili ya tano ya mtu aliyeumia moyo ni mtu mwenye kulia, hata akikosewa kidogo analia. Tumeshakutana na watu wengi, hata ukimkosea kidogo tu, hata ukimwambia neno dogo, unashangaa anaanza kulia, anaanza kutoa machozi. Nini?
Ni mtu aliyeumizwa moyo wake. Yaani unamwambia neno dogo sana linaenda kujeruhi kidonda lake, linaenda kugusa jeraha lake. Mtu wewe anaanza kulia. Unajiuliza, hiki tu ndicho kinamuuliza. Anapitia kwenye changamoto ndogo, mtu anaanza kulia. Unajiuliza, ni hiki tu kweli kimemtoa machozi? Ni kwa sababu moyo wake umeumia. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ile ya 65 na ule mstari wa 14. Kitabu cha Isaya sura ya 65 na ule mstari wa 14. Biblia inasema, kitabu cha Isaya sura ya 65 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: tazama, watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo, mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu. Mtalia, mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa mioyo yenu. Mtu aliyeumia moyo, mtu huyu huwa ni mtu wa kulia, huwa ni mtu wa huzuni. Anakuwa ana huzuni nyingi. Yeye hata kama akikosewa kidogo, akiambiwa neno dogo gumu, anaumia, analia, anasononeka, anafadhaika. Yaani kwake kulia ni kitu cha kawaida sana. Nini? Kumbe nafsi yake, moyo wake umejaa uchungu. Pendwa mtazamaji wangu wa Promover TV na Mtu wa Habari Njema TV, yawezekana mahali ulipo dalili hizi umetambua kabisa kwamba ni mmoja wapo wa watu walioumizwa mioyo. Nami nataka nikuombee tu, Mungu auponye moyo wako. Lakini usiache kufuatilia masomo haya, mwendelezo wa masomo haya ya moyo ulioumia, kwa sababu tutaendelea kukuletea katika masomo haya ya siku kwa neno la siku, na tunavyozidi kuendelea tunakuja kukufundisha na mambo yatakayokusaidia kuuponya moyo wako. Mahali ulipo, yawezekana moyo wako umekuwa ni mtu wa kulia, umeumia, umekuwa ni mtu wa huzuni. Unataka nikuombee. Lakini pia nitafute kwenye namba hizo hapo chini zimeandikwa Pastor Paul Mussa Edward. Ni mmoja wapo wa watu walioumizwa moyo. Nitakuombea na nitakufundisha njia za kuuponya moyo wako na utakuwa salama. Nikuombee. Mahali uliposhika moyo wako, niombe kwa ajili yako. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, sante kwa ajili ya watoto wako, wana wako uliowaumba kwa mfano wako. Tazame mama huyu ameumizwa moyo, tazame baba huyu ameumizwa moyo, tazame kijana huyu ameumizwa moyo, tazame binti huyu ameumizwa moyo, tazama ndoa ile imeumizwa mioyo yao, kwa jina la Yesu. Baba, naomba ukaingilie kati, ukawasaidie, ukawaponye. Ponya mioyo yao, ponya majeraha yao, ponya vidonda vyao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja kila nguvu za giza kwenye mioyo yao, ninaharibu na kuteketeza, ninaangamiza kwa jina la Yesu pepo aliyepenya kwenye mioyo yao, ninaapisha kwa jina la Yesu. Pisha kwa jina la Yesu. Achia mioyo yao, achia moyo wa mama huyu, achia moyo wa baba huyu, achia moyo wa kijana huyu. Wewe pepo, wewe jini uliyetumwa kuharibu moyo wa mama huyu, toka kwa jina la Yesu. Mahali ulipo, toka kwa jina la Yesu. Mahali ulipo, toka. Ninakuangamiza, ninakuvunja, ninakuteketeza, ninakuharibu kwa jina la Yesu. Funguka, moyo wako uwe salama kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wetu wa Promover TV na Mtu wa Habari Njema TV. Usiache kufuatilia vipindi hivi kwenye channel hizi mbili, Promover TV na Mtu wa Habari Njema TV. Kumbuka, unapoingia kwenye channel hii, kwenye channel hizi zote mbili, usiache kusubscribe lakini na kucomment. Unapo subscribe maana yake unajiweka tayari kupokea masomo endelevu yatakayokuwa yanaendelea. Lakini pia utakuwa umetusupport kwa namna moja ama nyingine kuwafikia watu wengi sana. Unapo subscribe, hebu unapopata somo hili, tafadhali hebu tumia na wengine, wa invite na wengine waingie kwenye channel hizi, waingie kwenye channel hizi, waambie ukishaingia kule, hizi ni channel za Kristo, ni channel za neno la Mungu. Mwambie tu unapofika kule, Hebu subscribe, usupport hizi channel ili zikue, ziwafikie watu wengi, zifikie dunia nzima, watu wote wajue kwamba yupo Kristo na watu wafunguke. Lakini pia unatamani kuchangia sadaka yako, umeguswa na masomo haya, unatamani sasa kuchangia sadaka yako ili kusudi tuendelee kuleta masomo haya mazuri yanayoponya mioyo, yanayoganga mioyo ya watu. Unatamani sasa kwamba ufanyike baraka kwenye injili hii, kwamba na mimi ni support injili hii kwa sadaka yangu. Basi unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba hizo hapo chini za zilizoandikwa Pastor Paul Mussa Edward. Unapokutana changamoto yoyote, unanitafuta, unaniambia, ninakuelekeza namna ya kutuma sadaka yako. Lakini unaweza kutumia namba hizo zote mbili, ya Vodacom pamoja na Halotel. Lakini pia nitafute kwa namba hizo zote, zinapatikana WhatsApp. Mungu akubariki, tukutane tena siku nyingine. Nakupenda sana na Mungu ana haja na wewe. Bye bye.